Nataka nishukuru Mungu kwa uzima na uhai ametupatia, na nataka nishukuru tena kwa wakati huu na kwa muda huu ambao umefika, muda huu ambao umefika, muda wa Ramadhan. Mandugu zangu Waislamu, madada zangu Waislamu, watoto wetu na wazee wetu Waislamu, nawasalamia kwa jina la Mwokozi wa mbinguni, Mwenyezi Mungu wa mbinguni akawabariki. Nataka niseme hivi kwa muda huu wa Ramadhan, nawatakia Ramadhani yenye baraka, nawatakia Ramadhani yenye mafanikio, nawatakia Ramadhani yenye nguvu. Ramadhani hii mnapoomba, mkumbuke kutuombea na mkumbuke kuombea taifa, mkumbuke kuombea vijana wetu wabadilike, mkumbuke kuombea madada zetu wawe sawa, mkumbuke kuombea wazazi wetu ambao wametuzaa. Ramadhani hii iwe yako ya kujibiwa maombi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hapa, naomba hii Ramadhani hii iwe yenye upako, iwe yenye ukombozi, ikomboe taifa. Ramadhani hii ikomboe dunia. Na imani kwamba mmejipanga vizuri kutuombea mnapoenda katika mfungo huu wa Ramadhani. Ni mambo ambayo Nabii Isa aliyafanya. Nabii Isa alishughulika kwa hatua kama hizo za kuomba akifunga. Ukiwa hapo ulipo, mtazamaji wangu, na wewe ni Muislamu, mimi niko hapa kukutakia Ramadhani yenye mfungo mzuri sana. Ukumbuke kuombea serikali yetu Kenya, mahali imelenga si pazuri. Wanadamu hao mahali wamelenga si pazuri. Familia zetu mahali zimelenga si pazuri. Mimi nikiwa hapa ni Mkristo, lakini nawapenda mandugu zangu Waislamu. Mimi nikiwa hapa ni Mkristo, lakini nawapenda madada zangu Waislamu. Maana sisi Wakristo tumeoa Waislamu na Waislamu wameoa Wakristo. Sisi Wakristo tumezaa na Waislamu na Waislamu wamezaa na Wakristo. Tumepakana mashamba, wengine wametuajiri kazi, wengine tunafanya kazi kwa pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki mnapoingia kwa mfungo huu wa Ramadhani. Ukumbuke kuombea taifa na nchi nzima, na pia Mheshimiwa Rais na serikali yetu yote. Nawapenda sana. Mungu awabariki na awalinde na awajalie baraka kwa safari hii ya mfungo wa siku hizi ambazo ni za Ramadhani. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awalinde na awabariki sana.